Mbeya City ni timu ambayo imedumu katika misimu kadhaa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na hata katika ushiriki wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mtendaji mkuu wa Mbeya City Emmanuel Kimbe anazungumzia ligi hiyo hasa katika msimu uliopita na wa sasa.
Tumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye ligi yetu, nyingi mno. Wakati mwingine si vyema kuzirudia rudia sababu zinakuwa zileti maana, sababu hamna ambaye azifahamu anafuatia ligi yetu. Kubwa ni kuona namna gani tunazihakikisha changamoto zile hazirudi katika ligi ya msimu unaofuata huu wa 19-20. Lakini kama zitarudi changamoto zile zile, maana yake ni kwamba tumekuwa hamna tulichokifanya, kwa maana kwamba hawajafanyia kazi mambo ya msingi. Ya mambo ya msingi ambao wadau kama sisi viongozi wa vilabu au vilabu kwa jumla yake mmepitia, yako mambo mengi wadau ambayo wameyazungumza kuhusiana na namna ambavyo ligi yetu tumeendesha siku baada ya siku. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tunaohusika kwa namna moja ama nyingine ni kuchukua yale yote ambayo yamezungumzwa na ambayo yamejitokeza kuyafanyia kazi katika msimu unaofuata ligi huu, asijitokeze na tuwe na ligi bora kama ambavyo tunasema kila siku, na tunahitaji kuwa na ligi bora sana. Lakini kama atarudi yale ambayo mwaka jana msimu uliopita tumehangaika nayo sana hapa, itatupa changamoto nyingine kubwa na tutaanza kutoaminika kwa kiasi kubwa sana na wadau na partners tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ratiba yetu ilikuwa si rafiki sana kwa baadhi ya timu na ikaletea kuna viporo vingi. Nafikiri viporo watu wamezungumza sana. Duniani hamna ratiba ambayo ina viporo, hamna ligi ambayo ina viporo. Lakini kwa namna gani ndio ambacho tunachokizungumza na ambacho wengi wanapiga kelele. Miundombinu yetu si rafiki sana kwa baadhi ya maeneo kufanya timu moja itoke sehemu moja kwenda nyingine. Matokeo yake sasa ikaonekana kwamba kuna changamoto hiyo. Lakini hii imeletwa na shida kubwa ya umaskini kwenye vilabu. Tukumbuke mwaka jana vilabu vingi vililalamika kuhusu masuala ya fedha na bado vikaendelea kulalamika masuala ya fedha kwa sababu bado pia vilabu vingi haviwezi kujitegemea na kujiendesha. Hilo lazima tukubali. Kwa hiyo tutalalamika mwaka jana tumekosa mdhamini wa ligi. Lakini pia tukumbuke timu nyingi hazina wadhamini wake klabu kama Pase, kama klabu Pase, lakini bado pia hata kwa wadhamini unapatikana hautoshelezi. Kwa hiyo umasikini wa vilabu au kukosa fedha katika ngazi ya vilabu ndio kunaleta changamoto hizi sasa kuonekana kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu kama unaweza kutoka Mbeya kacheza Bukoba, unaweza kucheza Mtwara, alafu rudi Mwanza. Ndio swali inakuja, kwa nini sicheze Bukoba nikacheza Mwanza nikarudi? Ukizingatia pia kwamba na usafiri kunitoa Mbeya kunipeleka Bukoba, kunitoa Bukoba nipeleke Kagera, unirudishe tena Mwanza, kidogo inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu vilabu vingi haviwezi kusema tusafiri na ndege kwa wakati mmoja, si rahisi sana. Kwa matokeo yake sasa tunatizama huu umbali katika maana hiyo na kuleta sasa changamoto kwenye ligi yenyewe kwa ujumla wake. Lakini laiti labda ungekuwa na uwezo wa kufanya yote haya, isingekuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa upangaji wa ratiba sasa, kwa sababu ya hilo nililozungumza kubwa, lazima uzingatie haya maeneo na hali ya vilabu iliyopo. Hiyo ndio italeta maana zaidi. Misimu mitatu hivi sisi kama klabu hatukuwa na matokeo mazuri sana. Hatukuwa matokeo mazuri ukilinganisha na yale yaliyotutambulisha kwenye ligi kuu. Na sababu za msingi zilikuwepo. Na kwa ufupi tunasema kwamba sisi msimu wetu uliopita ulikuwa ni msimu kama sikosea wa tano hivi. Ni msimu wa tano kama sijakosea kwenye ligi kuu. Lakini katika misimu yetu mitano tumepita katika hatua zote ambazo timu inapaswa kupita baada ya misimu mitano. Zingine zimepita hatua tunayopita sisi baada ya miaka 10 20, zingine zimepita sisi katika hatua yetu. Sasa sisi tumepita katika muda mfupi sana. Kwa maana kwa mafanikio yetu mpaka matatizo tuliyokuwa nayo ndani ya muda mfupi tumepita vyote hivi vipindi. Kwa hiyo ilikuwa nisema it's a learning curve process, kwa maana kwamba tulitoka mafanikio misimu miwili ya mwanzo, tukaja ku experience matatizo katika misimu mitatu iliyopita hii. Kwa hiyo sababu kubwa ilikuwa wakati tunafanya na tunaingia ligi mara ya kwanza, zipo sababu za kimsingi na za kimuundo ambazo zilitufanya tushindwe kutengeneza nasema succession kwa wachezaji hasa, kwa sababu hawa waliopo tulijua ama hatukujua wakati inawezekana tu ulifika wa wao kuanza kutoka. Sasa kukawa kuna uwiano usiofaa ya kundi kubwa chache linalotoka na linaloingia. Matokeo yake ikabidi tuwe na mpango wa dharura kujinusuru zaidi na kujitengeneza pamoja na kucheza ligi. Hilo kwa la kwanza. Kila pili kimuundo ni kwamba ilipaswa tuweke uwekezaji mkubwa zaidi kwa sababu timu ilikuwa kwa haraka kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ilihitaji uwekezaji mkubwa nao kwa haraka kwa muda mfupi huo huo ili tuweze kumudu au tuweze tuseme kutengeneza uwiano huo kwenda kuwepo. Sasa bahati mbaya tukumbuke timu ni ya halmashauri ligi. Kwa Kwa nao inapita katika changamoto nyingi, mabadiliko kadhaa yanayopita yanayotokea yanayoathiri kwenye utengenezaji wake wa timu. Kwa hiyo tukajikuta sasa tuko katika hatua hiyo zote mbili. Kwanza changamoto ya uwekezaji ambayo imepungua ikilinganisha na mahitaji ya timu. Pili, tuna swala hili la technical. Kwa hiyo ikatutoa kipindi fulani kigumu kidogo, ndio maana tukayumba. Lakini naamini tunarudi kwa sababu kipindi hicho yanatokea haya sio kwa tulikuwa tuyajui, tulikuwa tunajua, tunatafuta suluhu ya kudumu. Kwa hiyo suluhu yake ikawa inafanyika wakati ligi tunacheza. Kwa hiyo naamini msimu huu kama si msimu ujao tutarudi pale tulipokuwa, kwa sababu ule uwiano walau umeanza, ile tofauti ya uwiano umeanza kwa kuwa ndogo zaidi tunavyokwenda. Kwa hiyo naamini misimu hii miwili inayokuja, hii huu na unakuja, tunaweza kuwa nafasi nzuri. Niseme kwamba huwa sio furaha na sio fahari wachezaji ambao nadhani ni icon player au mchezaji mzuri kwenye klabu akatoka, lakini inapofika pahala hamna namna, huna namna ya kufanya. Kinachopaswa kufika kama management au kama uongozi ni kutizama sasa mnasongaje mbele. Tumekuwa na kwa miaka kadhaa wachezaji wanaondoka, na juzi ameondoka Nado, kaondoka Frank Kobela, kaondoka Eric Aruzi, Chaima. Ni wachezaji ambao tulitegemea tungebaki nao katika msimu huu. Lakini sasa wachezaji hawa mikataba yao ilikuwa imemalizika. Kama klabu tulijua mikataba yao imemalizika. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tulianza mazungumzo kufanyika. Lakini sasa inapokuwa mikataba na mazungumzo ina vitu viwili, ni makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo lazima mteja anasema anachokitaka, klabu pia ione inaweza kufanya kwa kiwango gani. Inapofika pahala kwamba makubaliano haya hayafiki sehemu mkakubaliana, kwa maana kwamba mkafika tamati, ndio yatokea yaliyotokea. Kwa sababu kila upande unatizama namna gani itakuwa bora kwa makubaliano yetu tuseme. Kwa hiyo ilifika hatua hiyo niseme, mahitaji ya pande zote mbili hayakuweza kuchangamana, ikatokea kwamba lazima watu mtafute maisha sehemu nyingine. Lakini pia imetokea na sisi klabu ya maisha pia yaweze kuendelea. Kwa hiyo la kwanza, ingawaje utaratibu wa klabu wa kubadilika, kuingia kutoka ni kawaida, lakini atokaje na ingiaje ndio yanaamsha maswali mengi. Lakini kubwa ni kwamba yanatokea baada ya mazungumzo mengi kutokea na debate ndefu kwenda, imefika pahala mfiki mwisho mkubaliani. Sasa kama mkubaliani, inakuwa nafasi iko wazi, kila mmoja aende anakofaa. Hatufurahii, lakini sababu inatupa haja ya kujenga timu mpya kila msimu, kitu ambacho kibora sana. Lakini ikifika pahala, ifika hapo hamna namna nyingine ya kufanya. Ni kuangalia mbele na kuhakikisha klabu inaendelea kusonga mbele. Hivyo ndio tunaweza kusema. Hilo la kwanza. Lakini kwa maana yake tunahitaji replacement zao haraka kadri inavyowezekana ili msimu ujao tuwe bora zaidi. La mwalimu pia navyo hivyo hivyo, imefika pahala tukakubaliana kutoendelea kwa sababu kama mwalimu kwa amemalizika pia. Kwa hiyo baada ya mambo mengi kuzingatia na management kupitia baadhi ya vitu vya msingi, tukakubaliana kwamba bana kila mtu tafuta mwingine. Kwa hiyo ndivyo klabu ikaona kuna haja kumrudisha mwalimu Mwambusi, amerudi na ameanza kazi na naamini itakuwa na msimu mzuri. Yeah. Na ni kweli na ni kazi ni kubwa na ni ngumu sana. Kwanza kujenga timu, hiyo ndio kubwa. La pili kujenga timu yenye ushindani. Kwa sababu bahati nzuri au mbaya tulianza kujitambulisha kama washindani kwenye ligi. Na siku zote kiu yetu ni kuja kwenye ushindani, na ndio bahati mbaya pia au bahati nzuri waliotufahamu walitufahamu hivyo. Kwa hiyo kinyume na hapo tunaona bado hajakidhi haja yao. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo sasa hivi ni kuhakikisha tunakidhi haja ya mioyo walio wengi, hasa wafuasi wetu, washabiki wetu, wapenzi wetu, wapenzi wa mpira kwa jumla wake na jamii nzima inayotuzunguka. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sasa hivi tunaendelea nayo. Na changamoto ni nyingi, lakini naamini tutapita salama. Tumekuwa hatuna msimu mzuri au hatuna wakati mzuri na kombe la FA. Kwa kweli niseme tu dhahiri. Azam Sports Federation Cup hata sisi tunatokea maswali mengi sana kwamba kila mwaka tukienda tufanye vizuri sana. Na sisi tunasema kwa nini tufanye vizuri na kombe la FA? Kwa hiyo lakini naamini kadri tunavyoendelea mipango yetu, kwa sababu kucheza mchezo mara ya kwanza tukashindwa kufika sehemu nzuri, mara ya pili, mara ya tatu, mwaka jana kwa mara nne au tatu tumefika robo finali. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tuna kiu ya kucheza finali la kombe la FA ya Azam Sports Federation Cup. Hiyo ndio kiu yetu kubwa. Na kwa kukosa nafasi nzuri katika michezo misimu mitatu hii, Inatupa kiu na hasira zaidi kufanya kisha kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba nadhani wakati kufika hatua nzuri umefika, na wakati wake pengine ukawa ndio huo ujao. Mimi ni sportsman. Kwa hiyo mbali na mpira miguu ambao nauongoza na naupenda sana, na interest ya music ndio interest yangu kubwa. Kufanya kazi interest yangu pia. Michezo mingine napenda netball, naangalia basket kidogo, ya wrestling, ngumi naangalia kidogo pale inapohitajika kisi sana, lakini kubwa ni hilo. Nicheza nafasi mbalimbali, nishakuwa goalkeeper kidogo kwa muda mfupi, lakini nafasi cheza sana ni central back kwa muda mrefu, ndio nimecheza mpaka nimeacha shuleni hiyo central back. Nakumbuka kisa kimoja, kuna jamaa yangu mmoja aitwa Rajabu aliumia kwa mechi moja ya mtani huko. Aliumia kwa hiyo mguu. Mechi moja kali sana upinzani huko mtani. Mimi nilikuwa ndo defender wake. Bwana alikuwa wing ya kulia nakumbuka. Ndio mchezaji wetu mzuri sana. Sasa nakumbuka mpira nilianzisha mimi ule nimeupiga, katika kukimbizana hivi akaona ameanguka. Sasa mimi sababu nilikuwa niko nyuma, nilichofika eneo la tukio. Naona waliokwenda pale wakakimbia. Nasogea nakuta bwana mguu umegeuka hivi. Ni moja tukio ambalo sasa ukizingatia mama naye bi mkubwa nyumbani kelele kumpira, sababu mkubwa yeye anataka niende shule. Kwa hiyo mpira alikuwa si sana, sababu pia niko na shida nyingine ya asthma. Kwa hiyo bi mkubwa na mimi kwenye mpira tulikuwa tunapatana lakini tunakosana. Inapofika issue ya shule na issue ya asthma kwenye mpira hataki hata kusikia. Sasa ilipotokea na ile sasa, bi mkubwa nadhani akaona sasa hapa ndo pahala pake, na alikuwa mkali sana pale. Ndio nadhani turning point imefanya sasa naweza kufikiria mara mbili mbili kwamba sasa nagombana bi mkubwa sana kuhusu mpira, lakini pia na maumivu pata jamaa yangu pale nikiyatizama kidogo akanitisha. Lakini pia si baadaye muda unavyokwenda mzee afariki na nini, nikaona basi sababu mkubwa naye sasa kabaki peke yake na nini, nikaona sasa nimsikilize. Kwa hiyo ndio mpira nikaanza kupunguza pale kucheza zaidi kwenda kwenye shule. Baada ya hasa kumaliza masomo, baada ya university kuja kazini, katikati miaka 90 mpira nikaacha kabisa kushangilia shangilia hata uwanjani nikaa siendi. Kumbuka mechi ya mwisho nimeenda uwanja Taifa sababili pale kipindi hicho. Tazama kwa Simba na Yanga, sijui nakumbuka. Ya, ilikuwa Yanga na Simba kwa vuguvugu sana kwa sababu ya Yanga kwa migogoro yao ile, Yanga si ya kampuni, kwa mechi ikawa kidogo na tension tension hivi. Wakati ule coach Young Africans kwa mzee marehemu Tamboleo. Ya, alikuwa na kina hawa Anola Lawal kama sikumbuki, alikuwa na Mohamed Salim Romario, alikuwa na Silvanus Ibrahim na Sadiki Kalokola nakumbuka. Simba ishinda goli 5-0 kama sikosei. Kwa hiyo kukawa na vurugu sana kwa sababu Yanga kwanza kwenye mechi na mgogoro. Timu imegawanyika kwa sababu kuna Yanga Asili na kampuni. Kumbuka hiyo. Kwa hiyo kukawa kuna kama wao wenyewe hawako sawa sawa. Kwa baada ya mechi kupoteza, kwa kukawa na vurugu sana nje kule. Kwa hiyo na mimi kwenda kuangalia mpira yenyewe tayari ushaona, basi nikaacha na mpira yenyewe kutoka hiyo. Kwa hiyo sikuingia uwanjani hapo mpaka mje kuingia uwanjani mechi yangu ya kwanza nacheza na Tanzania Prison Ligi daraja ya kwanza Mbeya mwaka 2011 mwezi wa 10.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.